Uchunguzi uliofanywa na madaktari bingwa wa mishipa ya fahamu, kichwa na macho katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dar es Salaam kwa muda wa siku mbili, wakitaka kufahamu kama kijana Said Ally aliyetobolewa macho eneo la Buguruni, Dar es Salaam ataweza kupona, umebaini kuwa hataweza kupona tena.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuwa uchunguzi wa madaktari hao umeonyesha kuwa macho ya Said Ally yaliharibiwa kwa asilimia kubwa, hali ambayo haiwezekani kwa mtu kuweza kuona tena. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa takribani wiki mbili sasa, habari za kijana Said Ally aliyejeruhiwa tumboni na kutobolewa macho katika eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam zimekuwa zikichomoza katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mbali na kumjulia hali, alimfikisha kijana huyo kwenye jopo la madaktari bingwa kuona kama anaweza kuona tena.
Shukuru sana mkuu wa mkoa wangu sana. Hiyo ni kauli ambaye
Hali hiyo ndiyo iliyotawala baada ya majibu ya madaktari bingwa hospitali ya taifa Muhimbili wa mishipa ya fahamu, kichwa na macho waliposema kuwa kijana Said Ally hataweza kuona tena, kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anavyofafanua.
Kwa kifupi ni kwamba majibu tumeyapata kutoka madaktari wetu, na majibu sio mazuri, sivyo ambavyo tuliyategemea. Tungetegemea majibu haya yatuonyeshe wapi kokote kule duniani ambako ndugu yetu Saidi angepata kuona, na ndio kwa shauku yangu na shauku ya Watanzania walio wengi. Lakini kwa utaalamu uliofanyika na daktari wetu ametueleza hapa, hakuna namna tena ya Saidi kupata kuona, kwa sababu mtu aliyefanya kile kitendo aliharibu kabisa. Daktari hapa ametumia mfano mmoja wa balbu, jinsi inavyokuwa na zile nyaya, sababu umeme unapita kwenye zile balbu kuweza kuleta zile nyaya. Sasa bwana ameng'oa na akaharibu kabisa na mawasiliano kati ya mishipa ya zile fahamu za macho kupeleka kwenye ubongo.
Baada ya taarifa hiyo ndipo Makonda alipoeleza msaada ambao mkoa wake utatoa kwa kijana huyo.
Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha amepata macho ya bandia. Jukumu letu la pili kuhakikisha Saidi anapata nafasi ya kusoma ili aweze kuelewa baadhi ya vitu vinavyoendelea. Lakini jukumu letu la tatu, Saidi lazima awe na fimbo ili aweze kutembea popote anapotaka kwenda. Ziko zile fimbo ambazo zinamsaidia kugusa maeneo mbalimbali. Nalo jukumu hilo serikali ya mkoa tumelichukua, tutaifanyia kazi kuhakikisha Saidi anapata fimbo ili aweze kufanya shughuli zake. Kwa sisi tutatafuta milioni 10 kama sehemu ya mtaji ya kumsaidia Saidi ili Saidi awekeze kwenye biashara alionayo ya saluni na biashara atakayoweza kuona inafaa. Lakini pia ninawaombeni sana nyinyi, kupitia nyinyi najua wananchi watasikia, tutatangaza utaratibu rasmi ni mfumo gani wa kumsapoti Saidi.
Hatimaye Said Ally akizungumza kwa uchungu akasema yote anamwachia Mungu, kwani yeye bado yupo hai, lakini hataweza kuona tena.
Nimepokea taarifa hiyo kwa majonzi sana, nimeumia sana, kwa sababu katika maisha yangu huwa nilikuwa najua ipo siku nitakufa, ila sio ipo siku nitapigwa visu na kutolewa macho. Kwa ustaarabu wangu na kwa kazi zangu ninavyojituma na kwa kila mtu, mimi ni rafiki yangu. Napenda kumuona anaendelea, mimi nimuulize amefanikiwa vipi, mimi wanieleweshe katika maisha yangu. Na nimeumia sana kwa sababu tayari amenizima ndoto zangu nyingi sana, kwa sababu bado mimi niko katika maisha ya kupanga. Nimeumia sana.
Tayari mtu anayetuhumiwa kufanya uhalifu huo, Salum Pepe, yuko mikononi mwa vyombo vya sheria kujibu tuhuma hizo. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.